UTOPOLO, kesho ndio kesho, anasema mtoto hatumwi dukani. Tumesubiri kwa kipindi kirefu kidogo, na kesho ndio Aprili 20 unakwenda kucheza na mtani wako. Una lipi la kuzungumza?
Kwanza kwa timu gani ambayo mimi nakwenda ambao nasema kwamba inanitisha kwa timu gani kwanza?
Simba Sport Club.
Wanaohama mji. Wewe ukishamuona mwanaume yoyote anakimbia kimbia sana nyumba, huyo anaogopa majukumu shehe. Na ukimwona mtu anakimbia kimbia sana mji, huyo ni mnyama. Wewe ushawahi kuona mnyama anakaa mjini?
Ndio jina lao, lakini Simba Sport Club.
Ni mnyama. Sasa siku zote unaambia ukimwona mtu anachafua sana bahari, angalia atakavyorudi, anafanya vizuri anazidi kuboronga. Kwani mara ngapi anaenda Zanzibar na akirudi hapa anacheza pira la kiembe mbuzi kule Vingunguti. Angalia pira unaopiga mimi kutoka pale Kigamboni. Unaweza ukasema nimeweka kambi Old Trafford pale. Lakini aliwekaga kambi nani? Uturuki kule. Wewe unashangaza Zanzibar. Aliwekaga kambi Uturuki wakati anajiandaa na msimu huu. Mimi naweka kambi Kigamboni. Angalia pira unaopiga mipira uinome pira uiangasule. Kwa hiyo kwenda Zanzibar mimi najua kule umeenda kuwanga kule. Sasa bila kujua kabisa kule walikokwenda kama nyumbani. Rais wa nchi ile Zanzibari, ambao ndi ndugu zetu Hayati Karume, na ndo mwanachama wa kwanza wa Yanga. Sasa kule kama kaenda nyumbani, tuseme kule labda kaenda kupunguza idadi ya magoli, lakini sio na nilichokibani wale watoto wa Mudi hawana kambi, hawana hifadhi. Unajua mtu yeyote ambaye hana hifadhi sasa ana danga linazunguka wewe, yani makao maalum hana, yupo kama ndege, kala huko kala huko kala huko, yani kama ndege. Kwa hiyo mwambie na kitoka kuchafua bahari, mwambie tukutane kesho. Sasa tunaona hamasa tushamaliza. Sasa tukutane kesho. Na hivyo tunataka kuisusia mechi kesho, tunakwenda kuna nini? Tunakwenda kucheza mechi ile. Wale kwanza sio dabi, geuzeni kidogo.
Ni nini sasa?
Dodoma Jiji, tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Sisi si wenyeji. Sasa kama mnamo tarehe 5 alikuwa mwenyeji. Na hivyo wewe mtu dereva. Kwa sababu mimi nilikuwa nyuma ni abiria, yeye dereva, lakini niligeuka mimi nikaa dereva, nikampeleka Chaka, yani nikampeleka maporini. Sasa anakwenda mimi sasa nimeshika usukani, elewa, nenda kumpeleka wapi mimi? Sasa yani yule mtoto nilichokigundua mimi, timu hana bali ni maneno maneno tu. Kwa sababu ukiangalia ile timu kwanza mpaka sasa hivi anapokuja mtu kuwekeza, lazima mtafute mwenyekiti na rais. Si ndio bwana? Lakini juzi tumeona amekaa kwenye chochoro, haina mwenyekiti, haina sijui makamu wa mwenyekiti, yani wapo wapo tu wamekaa, sijui wanakaa wanajadiliana vikoba. Sasa Mangungu mimi nimemshauri kitu kimoja. Mechi ya kesho aje avae jezi ya Yanga ungane na sisi, ile timu awaachie wenyewe. Kwa sababu hali ishakuwa ngumu. Wewe wanakaa kikao tena kwenye uchochoro wa wakabaji, sijui wakabaji wale, kwa sababu unaposema kikao lazima mwenyekiti awepo na waandishi wa habari kama nyinyi muwepo, lakini unaona watu wamekaa uchochoroni wanajadiliana nini kama sio kuwanga. Sasa huko alikokwenda kuzurura, waambieni vidume tushamaliza hamasa, mwambie tukutane Benjamin Mkapa. Nitakacho mkumuta mimi ile pombe ya ngomani, mimi mwenyewe kesho nakwenda kujichotea.
Wamejipanga, lakini wametoka kujifua Zanzibar,
Wamejipanga na wametoka kujifua, sija kafuliwa tu maana wako hawakubali kufanyaje?
wamesema hawakubali.
Kesho wanaambiwa watake wasitoe, lazima atoe. Yaani watake wasitake, lazima watoe. Alichosemea Makonde nangu ida ni kunyole. Ukikaa ngumi, ukisimama ngumi, yani uchichimbia uchichimame, ukikimbia mchale, ukichimama panga.
Mzee UTOPOLO, wataalamu wanasema dabi haina mwenyewe.
Haina mwenyewe. Mimi nimekwambia mechi ya kesho sio dabi tena, nakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Tena utofauti na Dodoma Jiji leo changamka. Na ndio maana mechi ya kesho tumegeuza kuwa wiki ya mwananchi. Na tumemwalika nani? Dodoma Jiji. Utofauti Dodoma Jiji leo changamka. Na mvua zinaponyesha, mnamo tarehe 5 silinyesha hivi hivi. Tuna viatu kutoka Italia. Bwana, tulivyocheza mechi ya Singida Mwanza, uliona ile mechi? Maji mpaka kwenye kiuno, ulimuona Mzize? Maji mpaka kwenye kiuno, alikuwa kizama hivi. Akija kuibuka hivi kama kambale kesha mning'iniza mtu kule. Sasa mtoto wa Mudi angekuwepo kule, baba angekanyagwa kule. Sasa kama uwanja wa Mashujaa ule mkavu na umemshindwa ule. Sasa anakwenda kukutana na wananchi ambao wana hasira. Ule uwanja sasa hivi msafi. Nimekwambia watoto Mudi kilichokuwa nasaidia ukinyemba ule. Sasa ukinyemba watu washakuanguliwa sasa hivi. Unakwenda kukutana na kina Jobe weupe kama sembe. Unakwenda kukutana na kina Chama weupe kama sembe. Baba nitakavyo mkunguta. Nimeangalia mazoezi ya Yanga jana kwenye app ya Yanga. Akina Pacome wameweka wanacheza ngoma ndombolo ya solo, wanacheza tuleka, wanacheza. Na wakati watoto wa Mudi kule muda wote wanaweka fizi sawa kwanza tunakwenda kukungutwa tena. Nimekwambia siku ya kesho kocha yule wamwandalie na mabegi kabisa. Kama walimsahau kule sare, wamemsahau kule ilikuwa wapi? Singida. Wametoka sare kule, unaambia mpaka kocha amemsahau kule. Kwa hiyo sasa kile
Wanasema lakini Benchikha mtaalamu sana akikutana na Young Africans ana rekodi nzuri akikutana na nyie.
hivi nakuuliza, hivi kati ya Yanga na Mashujaa nani yuko bora? Nakuuliza wewe, kati ya Yanga na Mashujaa nani yuko
Zote ni timu ambazo zinafanya vizuri kwa sasa.
EF na Yanga nani yuko bora?
Wote wako vizuri kinoma.
Wako sasa kama ameshindwa kuwakopesha mabeseni Amewashinda wale wakopesha mabeseni. Anakwenda kukutana na mwambo anaojadiliwa na kafu mpaka kesho kutwa. Nimekuambia mtoto wa Mudi kesho atoki. Nimekuambia tena sasa hivi aliposema kama mashabiki wenye roho ngumu kesho ende Benjamin Mkapa, ila kama na roho nyepesi kama mabundumu na mabandama na mapopo, anakwambia msiende uwanjani. Eba, nimekwambia mechi ya kesho mtoto wa Mudi atanieleza ni kwa nini jogofa. Hivi wewe msemeji mwenyewe anakwambia wenye roho ngumu twende Benjamin Mkapa, ila ukiwa na roho nyepesi kaa nyumbani kwako. Unajua ile kauli ni tata sana ujue. Jamani, alafu juzi juzi anasema Simba hata akikonda hawezi kuwa kama ndama. Mbona ndama mkubwa? Sasa yule kakonda kawa kama paka mdogo. Nimekwambia kilichokuwa nasaidia ni ukinyemba. Sasa hivi tunakwenda kukutana na timu ile nyeupe kama sembe. Angalia kesho unavyokwenda kumdufua. Mechi ya kesho kwanza anakwenda sio dabi tena, nakwenda kucheza na Dodoma Jiji.
Kwa hiyo kwa namna yote umuogopi Simba?
Yaani sio Simba anakwenda kucheza na paka. Unaona Simba yuko wapi bwana wewe? Sasa hivi kama mdogo, yani kawa paka. Nimekwambia wana msemo wao Simba na wana watoto muda wanakwambia Simba hanyatiwi. Si ndio hivyo? Mnaikumbuka? Wanakwambia Simba hanyatiwi. Sio Simba huyu. Simba huyu namtimwata na kutila mnazi tu. Kaka mbovu bwana, kesho tutakuwepo pale. Kesho tutakuwepo pale.
Unatuahidi hautokimbia baada ya mchezo
Nimekwambia hivi, kesho naongeza mawani ya 4. Nimekwambia hivi.
ambalo la nne litakuwa na tafsiri gani?
Hilo mawani ya 4 kwamba nina uhakika kwamba mawani niliyovaa naona madogo, naongeza mengine na hayatavuliwa. Eh bwana, mimi ndio rais wa hehe wote Tanzania. Juu jana kwa mkia leo nimeota mtoto wa Mudi kafa goli 7. Nimekwambia kwenye 5 tunaenda kuongeza chuma 2. Anaenda kufa chuma 7. Mtoto wa Mudi anaenda kutokea wapi kaka? Kwa wachezaji gani aliokuwa nao? Timu hawana, uongozi hawana, kocha hawana. Kaka, kesho ndio siku ya kwenda kumfukuzisha mchicha anayekula mpaka matembele kesho. Wana kocha gani? Yaani sema kesho kuanzia kocha, uongozi mzima wa Mangungu, yani pale tulikaa juzi, jana juzi tunakwenda kusambaratisha sasa. Yaani ukisikia mtu tunampelekea kifurufumbi tunasambaratisha kila kitu. Ndio siku ya kesho. Mtoto wa Mudi kesho atoki, na ndio maana wasihi sana wananchi wote Iringa kule tayari ndugu zangu wanakuja na basi kama 8, na nimewaambia niletee mkangafu. Sasa hivi kipindi hiki kipindi cha Ulanzi, nimewaambia niletee mkangafu. Kesho sio kashangaa nimekamata dumu kaniuliza nini hicho? Baba, kesho na bonge la Ulanzi mimi, mkangafu. Watu wa hewe zangu wanakuja nao kule. Kwa hiyo nitakuwa nakunywa kule, kuna mwangalia mtoto wa Mudi kwamba kasharudi Zanzibar. Karibu kiumeni, karibu kiumeni, karibu kiumeni.
Wanasema hali ya hewa hii huwaga rafiki sana kwa Simba kwenye michezo yao.
Mbona unaenda mbali? Kwani tarehe 5 sikulikuwa kuna mvua pale ushasahau?
Haikunyesha, ilikata, ila hii inapiga mfululizo.
Wewe iligonga. Nimekwambia hivi sasa ngoja. Hivi unajua hamasa sisi tulianza lini kama nakumbukumbu? Tulianza Jumanne. Sasa piga mahesabu kutoka Jumanne mpaka leo Ijumaa. Eh bwana, kuna mvua imekatika? Hamna. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa zinatukumbusha tarehe 5, na naomba kesho inyeshe tena. Tena kesho inyeshe mvua ya mawe. Baba, kama nimecheza kwenye uwanja wa nani? Ule uwanja wa CCM Kirumba. Ule uwanja kinyesha mvua kama kapita ng'ombe.
Wewe mzee wa Utopolo.
Na bado tumeshinda. Na nimekwambia tuna viatu vya kutembelea, tuna viatu kutoka Italia. Yaani hiyo inaitwa njumu kama au inaitwa ndopo, unatumia
Sasa mbona wao wanasema wakiona mbwa hii wanamkumbuka Kibu Denis anawajia kichwani.
huyo Kibu Denis ananifungaga kwa njia ukinyemba. Kwani kwenye tarehe 5 swali mgeaga anasema mgeni mwalikwa.
Wanasema wanakumbuka alivyokuwa anateleza.
Nimekwambia hivi bwana, kwanza tulimfunga kipindi cha kwanza 1-1. Ndio msawazishaji ndio mgeni mwalikwa alikuwa Kibu Denis. Alipigwa ngwala moja na Dig Diala, akaambia nyanyuka tena na rasta zako kata mbiza jiko. Alipotolewa ndo kipindi cha pili tukajikungutia 4 tukijumlisha na 1 5. Nimekwambia waseme wao wenyewe kesho wanamgea mgeni mwalikwa nani. Ila nawashauri kitu kimoja. Kesho mimi mpaka ngoja, mimi mpaka sasa hivi nishachungulia goli 7 naziona. Ila sasa kupunguza inatakiwa pale kwenye milingoti mitatu pale. Si mnasemaga golikipa akasimama kwenye milingoti mitatu. Naomba kuanzia Manula naye awepo yule nani yule Muhindi yule. Yaani kesho Ayubu wote waingia kwa wakati mmoja, yani wote magolikipa waingie kwa wakati mmoja.
Bana, nikushukuru sana.
Nimekwambia naenda kumpa zile ngumi za Tyson Hyperman.
Shukrani sana mzee Utopolo.